Shalom. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba na napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo, ametupa uzima na kibali kuwepo mahali hapa. Hivyo shukurani zote namrudishia yeye. Na nipende kumkaribisha Roho Mtakatifu akapate kuwepo mahali hapa. Yeye ndio mwalimu mkuu, akapate kufundisha watu wake na aseme na watu wake siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Amina. So leo nataka niongee kuhusu jambo moja, doors. So nitaongelea mambo makuu matatu. Cha kwanza nitaongea tu definition ya kawaida kwamba what is a door, nini maana ya mlango au malango au gates tunazozisema. Ya pili nitasema matumizi, uses, matumizi ya doors, malango au milango, ambayo pia inaweza ikawa benefits, faida zake. Ya tatu, aina za malango, milango, gates, aina zake. Kwa hiyo naomba ukae kwa utulivu, uwe na peni na daftari lako upate kuandika, ukae hadi mwisho, maana mwishoni kuna jambo zuri kwa ajili yako. Kwa hiyo naenda kuongelea doors. Napenda kuanza na tafsiri ya kawaida kabisa, ya chini kabisa, ili uweze kunielewa nitakapoingia ndani ndani zaidi. Kwa hiyo tunaanza na swali nasema, what is a door? Nini maana mlango? Nitasoma kwenye dictionary kwanza, kamusi. Nitasoma kwa Kiingereza afu nitajaribu kutafsiri kwa Kiswahili ili tuweze kuelewana. Anasema a door is a means of access or escape. Means of access. Anasema it allows entry into and exit from. Kwa hiyo ni means of access. Mlango ni njia ya ufikiaji wa eneo au kitu ambacho kiko upande mwingine. Kwenye room, kwenye chumba au kwenye nyumba ya mtu kama unaongea mageti. Au kwenye kabati. Na hiyo inaturuhusu sisi kuingia kwenye eneo fulani, kwenye area fulani, kwenye space fulani. Na pia ni njia ambayo pia inaturuhusu sisi kutoka kwenye hilo eneo lilokuwepo kwenda kwenye eneo lingine. Na umuhimu sana wa kukifahamu kitu kwa undani zaidi kabla hujaanza kuomba. Tunaomba, Baba yangu, fungua malango, fungua malango, malango yangu yafunguke. Je, tunajua haya malango ni nini? Tunajua haya malango ni nini? Sasa leo nataka tuende kwa kina zaidi. Ujue kuna kona fulani unaweza ukazigusa wakati unaomba, ila lazima ufahamu hicho kitu unachokiomba kwa undani zaidi. Utaweza kugusia hizo kona. Sasa nataka tujiulize swali lingine la kawaida, sijaingia rohoni, la kawaida tu. Matumizi ya mlango au umuhimu wa mlango, importance au uses of these doors tunazoziongelea, gates tunazoziongelea. Ya kwanza, nitasoma Kiingereza afu nitatafsiri kwa Kiswahili. Ya kwanza inasema used to separate interior space. Inatumika kutenganisha eneo la ndani. Kwa hiyo tunaweza tukapata vyumba viwili kama kuna chumba kimoja kikubwa, kwa kutenganisha kupitia mlango vikawa vyumba viwili. Kwa hiyo mlango pia unaweza kutumika kwenye kutenganisha eneo na eneo. Naingia kiroho sasa kwenye hii point ya kwanza. Ukiona Mwanzo sura ya kwanza, utaona jinsi Mungu alivyokuwa anafanya uumbaji. Alikuwa anatenganisha. Akatenganisha maji ya juu, akafanya anga yakawa maji juu na maji chini. Lile anga akaliita mbingu. Na huku chini kulikuwa kuna maji. Yale maji yakajikusanya, kukawa sasa na mabahari, kukawa kuna mamito tunayo na manini. Yakajikusanya kujitenganisha na nchi kavu.
Huo utenganishaji unaoona kuna malango. There is a door. Kuna mlango ambao utakupa access to anga, access to the waters, majini, majini, yani maji, majini. Itakupa access ya nchi kavu, ground. Kote kuna lango, kuna malango ambayo lazima uyafahamu. Ndo maana utenganishaji wowote wa nchi, si tuna maramani jamani, tuna ramani. Ramani hii ya nchi, mkoa huu hapa, si nchi fulani, bara. Utenganishaji wote kuna malango, malango yake, there is doors. Kwa hiyo katika utenganishaji wa eneo na eneo, kuna mlango pale katikati unatumika. Hivyo hivyo hata kiroho iko hivyo hivyo. Hiyo ni ya kwanza. Kumbuka hii ni introduction tu. Hatutaongelea sana vingi kwenye eneo hilo la matumizi au matumizi ya malango, yani mlango matumizi yake. Hatutaongelea sana. Kuna vitu vingine ambavyo tunataka tuongelee. Kwa hiyo ni sababu tu ya kwanza, matumizi ya mlango, kutenganisha. Kama unataka access to certain areas, jua kuna malango yake. Know the door, have the key, pata access. Kwa hiyo la pili, matumizi ya mlango tunatumia for security, ulinzi. Mlango wako wa nyumbani, sawa? Ukiuweka tu, unasema tunaweka mlango bap, tumeuweka, hauna kitasa, hauna loki. Kama wengine wanawekaga ile loki tu, hauna hizo, umeweka tu pale bap, tunaweza tukasema umejiwekea ulinzi? Hapana. Kwa hiyo mpaka useme ni mlango ambao unaniwekea mimi ulinzi, kutakuwa kuna sehemu ya kitasa ambao utaloki na ufunguo, au utakuwa na sehemu unaweka komeo utanini. Lazima kuwe kuna hiyo, ili tuseme kweli hapa kuna ulinzi kwenye huo mlango, hatutaweza kupata wezi, hawatoingia humo ndani, wala mdudu au eti mdudu, mnyama akiingia humo ndani, akija akausukuma, hatoweza kuingia na kufanya uharibifu. Hata hali ya hewa ikija, mlango hautojifungua tu wenyewe, unajipiga piga hivi, mvua inaingia ndani. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna sehemu ambapo ni kitasa au ni sehemu ambapo utaweka loki kuweza kupata ulinzi. Sasa kiroho tuna malango sisi kama sisi. Malango katika maisha yetu ambayo inampa njia ya kupata access ya vitu kwenye maisha yetu. Na malango hayo yanahitaji ulinzi. Ulinzi wa malango yetu ni damu ya mwanakondoo. Damu ya Yesu inatupatia ulinzi sisi, inatukomboa mbali na maadui zetu. Sasa hilo ni security, sawa? Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuweka ulinzi kwenye malango yako. Ndio maana tunaombeaga malango yetu, tunaombeaga ulinzi kwenye malango yetu. Jambo la tatu ni privacy. Matumizi ya mlango ambayo ni ya muhimu sana ni privacy. Watu wanataka faragha. Wanataka faragha. Maana kiukweli tusingekuwa na milango, kusingekuwa kuna kitu inaitwa privacy jamani. Sijui ingekuwaje? Yaani sijui ingekuwaje. Lakini sitaki hata kuimagine. Lakini ni muhimu sana kwenye malango, yanatusitiri sisi, yanatupa ile faragha ya privacy. Uko chumbani kwako, uko wapi, uko uani, uko sehemu gani, hivyo. Hivyo hivyo hata kiroho. Wewe usipokuwa na malango katika moyo wako, usipokuwa na malango katika roho yako, nafsi yako, mwili wako, hivi kungekuwa kuna uharibifu mkubwa. Demon, pepo hawezi kukuingia wewe out of nowhere. Lazima kuna mlango utafunguka, awe na access kwako. Hata Yesu mwenyewe, sawa, anataka access na wewe. Ndio maana tunafika wakati we allow We allow him to be our Lord and Savior. Saa ingine tunamkaribisha Roho Mtakatifu akae ndani yetu. So lazima kuna mlango wa vitu vya roho, viumbe vya roho na wewe. Lazima kuwa kuna mlango. Hawawezi tu mapepo na majini yakakuingilia tu. Kuna kitu utakifanya. Kuna kitu utareact. Kuna namna utareact. Utawapa access kwako. So inakuhitaji huo mlango. Ni wewe ndo unao ualau huo mlango. Kwa hiyo kama kusingekuwa na huo mlango, ungekuwa kuna uharibifu mkubwa. Watu wanaingia tu da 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 da, roho zinakuingia tu ba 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 ba. Za aina zote zinakuingia, ingekuwa sasa zingekuwa ni shida. Kwa hiyo mlango zingine unawekwa for privacy. Mtu anagonga, unaambia ingia, ingia. So nitaishia hapo kuongelea kuhusu matumizi au niseme faida zake za kuwa na malango au milango na whatever. Nitaishia hapo katika kufafanua. Sasa kipengele cha tatu ambacho ni cha mwisho nitakachoongelea ni aina za malango, milango au mlango, unaweza ukasema mageti, gates, aina zake zipo nyingi nyingi sana. Mimi leo nitaongelea vitatu tu. Nitaongelea vitatu ambavyo nitakavyo kusaidia wewe katika maombi yako, katika kujitambua wewe kama Mkristo na vitu kama vingine. Ndio maana nasema uwe pembeni na peni na karatasi ya kuandika, maana huku kuna sehemu tutaenda kuwa na hisabati, yani kutoka kuna hisabati kabisa, mathematics. Kwa hiyo kama utaweza kunielewa hivyo hivyo basi God bless you. Leo nitaongelea tatu tu ambazo zinaweza kusaidia wewe kutambua wewe kama Mkristo na pia hata kwenye maombi unapoomba au katika utendaji kazi wako tu, na inaweza ikakusaidia sana sana sana. Aina ya kwanza, mlango unaweza ukawa ni mtu, inaweza ikawa ndani ya mtu, inaweza ikawa moyo wa mtu. Kwa hiyo unaongelea mtu kama mtu. Yaani hiyo kitu inatambulika kabisa mbinguni kwamba inaweza ikawa ni mtu. Mlango wako wa kitu fulani, wa jambo fulani, mlango ambao unapata access ya kitu fulani kwenye maisha yako. Inaweza ikawa mtu, ikawa ndani ya mtu. Nitaanza, kabla sijatoa mfano wangu, nitaanza kutoa kwanza mfano kwenye Biblia. Ukisoma Mwanzo sura ya 27, utaona ile historia ya Isaka alivyokuwa anataka kumbariki Esau. Nitasoma mstari wa 4, uelewe vizuri ninachotaka kuongea. Mstari wa 4 unasema Isaka huyo anamwambia Esau, anamwambia ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinagusa moyo wa nani? Wa Isaka. Na Isaka alikuwa amekaa kwenye position yenye uwezo wa kumbariki Esau. Ndio maana nikakwambia sio kila mtu. Sio kila mtu, sijui nani nani, sijui mjomba nani, sijui nani shangazi nani, sijui nani nani, sijui. Mtu anakaa kwenye position ya kuwa na access ya baraka zako. Can be your parents, wanaweza wakawa wazazi wako wa mwili, wanaweza wakawa wazazi wako wa kiroho, baba wa kiroho, mama wa kiroho. Anaweza akawa nini, watoto yatima, wanaweza wakawa wajane, wanaweza akawa nani, mtumishi wa Mungu. Those people, inaweza ikawa wahitaji, inaweza ikawa wagonjwa, inaweza ikawa yani, trust me, yani kuna those people, those some. Kwa hiyo wanaweza wakawa na mlango wako wa kitu fulani. There can be doors. Ili huyu mtu apate hizo baraka, ilibidi aweze kufanya kitu, kupika Chakula akipendacho kitagusa moyo wake, alafu ndipo ambariki, aseme maneno fulani au amuombe Mungu kuhusu kitu fulani. Mfano wangu ulikuwa ni hivi. Mpaka nimepata hili neno, wiki kama 2 zimepita. Nilifanya kitu kwa mtu. Nilikuwa ni mtu wa Mungu. Nilienda dukani nikanunua vitu kadhaa. Na ile hela nilikuwa nahitaji kwenye matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi. Lakini nilienda kununua kitu, lakini sikuenda, wakati ninavyoenda sikuenda na ile kabisa ile fire, yani kwamba jamani naenda kutafuta kitu kwa ajili ya mtu wa Mungu, nafungua lango. Yani nilikuwa hata sina hayo mambo, sijui nilikuwa hata sijawaza, sijui na lango, sijui mlango, sijui no. But what I had, lakini kitu ambacho nilikuwa nacho kwamba nilikuwa naenda kufanya kitu kwa ajili ya mtu wa Mungu, na kile kitu nilikuwa naona kama ni jambo ambalo ni necessary, ni essential kwake kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo sasa nikaenda kununua. Ile nilivyoenda kununua, nakumbuka hapa tu ndo nilipokuwa nimeomba, nilimwomba Mungu anipeleke sehemu sahihi kununua kitu ambacho ni kizuri. Sasa nimenunua, nilivyonunua wakati narudi nyumbani, Roho wa Mungu akaniambia, umefungua mlango. Yaani kuna mlango wako umeufungua kwa kufanya hicho ulichokifanya. Nilishangaa kwa hakika. I was like, ndo hivi, yani nimefanya hivi tu, nimefungua mlango. I didn't need, yani sikuhitaji kuanza kufunga tena siku 3. Sikuhitaji kuomba raba shata. I just had to do something to someone, to a man of God. Kufanya kitu ambacho kwa mtu wa Mungu ambacho kitagusa hitaji fulani, najifungulia mlango. I was so surprised. I was like, tell me more about it. Akaniambia, note down to your doors. Nitakwambia vizuri. Kwa hiyo ikafika mahali, nikapata muda, akaanza kunielezea vizuri, nikaanza kuandika. Akaniambia na other doors. Kwa hiyo nikaona kabisa hii ni act ambayo Wakristo endakawa tunaichukulia kawaida sana. Tunaichukulia kawaida, lakini ni act ambayo mbele za Mungu inatambulika kabisa. Na your door inaweza ikawa nayo mtu anatembea nayo barabarani, na mlango wako wa mafanikio, mlango wako wa sijui ya biashara, mlango wako sijui gani ambao unautaka huo mlango ukawa ndani ya mtu. Ni wewe kumwomba Roho Mtakatifu akuongoze kwa nani na wapi na kitu gani nikifanye. So ya kwanza nimesema a door can be someone. It can be inside of someone. And not everybody. Kwa hiyo ya pili ni vile Roho Mtakatifu atakuongoza. Ni vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Ya pili, a door can be faith. Imani inaweza ikawa ni mlango kwako kupata access. Kumbuka mlango ni means of access. Kwa hiyo kupata wewe access ya vitu fulani, ya vitu vya eneo lingine ambavyo haunavyo, mlango unaweza ukawa ni imani. Sawa. Tukija kwenye eneo la kwamba mlango unatumika kama security. Ambapo kwenye huo mlango lazima uwekee lock ambao ni ndio ile security yenyewe. Pia hata imani yako lazima uilinde. Imani yako lazima uilinde. Ni a door, kwa hiyo lazima uilinde. Tukiangalia hapa kuna mifano mingi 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 sana. Yesu alivyokuwa anafanya uponyaji, alikuwa anasema sana, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Wengine walishindwa kufanya vitu au kupata access ya kutoa nguvu katika upande mmoja kuwaweza kuwaponya watu kwa sababu walikuwa na imani haba. Kwa hiyo imani, imani, imani ni door to access. Healing tunatoa kwenye spiritual world, sawa?
Inakuja kwenye physical world. There is a door. Hiyo mlango wa kuweza kuaccess that power of healing to come into physical, to come kwenye huyo mtu, yani ije katika huyo mtu imponye. Doors ambazo lazima uzijue kodi zake, ujue utapataje hizi doors, uwe na keys to these doors. If you don't have keys to these doors, they cannot be open. Kwa hiyo faith, imani, imani yako imekuponya. Imani yako ni kitu cha kulinda sana, ni mlango unatakiwa ulinde mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo imani ni mlango. Ukikakamaa vizuri hapo, ukishika vizuri, yani ukiwa vizuri kwenye imani, wewe vitu utaenjoy kwa kutumia imani. Kuna vitu utavipata through your faith. Sitaongea sana, tuendelee ya mwisho, maana ya mwisho nayo ndio ina mambo mengi. Tuendelee ya mwisho. Hii ya mwisho nitaanza kusoma, kabla sijaiongelea, nitaanza kusoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, nao unasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mstari wa 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Utasoma pia na Kiingereza, naona imejieleza vizuri, lakini hapa nataka tuelewane, sawa? Kulikuwa kuna ubao hapa ningeichora vizuri. Mlango mpana, njia pana, ziko tu upotevuni. Mlango mwembamba, njia imesongasonga, iziko tu uzimani. Sawa, tuanze kwanza na hii mlango mwembamba. Mlango mwembamba, njia imesongasonga, iziko tu, hiyo ndo result, uzimani. Neno la Mungu linasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Sasa ule mlango mwembamba una kupata access ya vitu au benefits za huo mlango mwembamba, lazima njia yake imuinvolve Kristo, maana yeye Kristo ndiye njia to that life. Kwenye mlango mnene ambao ni mlango mpana, njia ni pana ambayo ni results ni upotevuni. Hiyo ndo benefit ya huo mlango mpana. It does not involve Jesus. Sasa nataka upate huu ujumbe, naomba unase ujumbe, nataka uwe rohoni unase ujumbe. Kuna milango wewe unahitaji ifunguke. You want international doors as you say. You want doors sijui za nini zifunguke. Watu na malango na malango bwana. Doors of favor, sijui doors of nini. Wewe unajua hayo malango yako. Je, njia ya kupata benefits za huo mlango zinamuinvolve Kristo? Kama hazimuinvolve Kristo, inamaanisha hakuna uzima hapo. Hakuna uzima. Ili uweze kupata uzima kwenye hivyo vitu benefits unazozitaka, sijui nataka position, nataka opportunity, nataka sijui kufanikiwa, nataka baraka, nataka sijui malango ya nini, malango sijui ya nini nataka, ili uweze kuyapata, it must involve Jesus in order your things to have life. Njia ambayo utakaoitumia nje na Kristo ni upotevuni, unaelekea upotevuni. Hapo naona kama hapahitaji kuongeza chumvi yoyote, naona kama imejieleza vizuri kabisa. So there are different types of doors. Hiyo door ya tatu naongea, kuna aina nyingi ambazo wewe unaweza ukazijua za doors, lakini nataka uelewe kuna milango membamba na kuna milango mipana.
Watch out. Angalia kwa makini hiyo milango unayoiendea na njia ambazo utatumia kufungua kupata access ya hivyo vitu unavyovitaka. Je, njia hiyo ina involve Kristo? Ina Kristo ndani yake? Na yeye amesema ni njia, kweli na uzima. Je, wewe ni mtumishi? Je, wewe ni muumini? Unataka upate access ya uponyaji au ya nguvu? Watu wengi watumishi wanatafuta nguvu, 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 nguvu. Haya, ni njia ipi wewe unataka utumie? Je, njia hiyo unaotaka kutumia kupata hicho kitu unachokitaka, does it involve Jesus? Je, inamuhusisha Kristo, ambaye Kristo ni njia? If it does not involve Jesus, there is no life in it. Hakuna uzima ndani yake kama haimuhusishi Yesu. Wewe katika kutafuta hizo nguvu unazozitaka, kutafuta uponyaji, kutafuta mpenyo, kutafuta baraka, kutafuta nini, kama hizo njia hazimuhusishi Kristo Yesu, basi hakuna uzima ndani yake. Ni hayo tu kwa leo. Ni hapo. Ningeongea mengi sana, mengi na vingi vya kuongea. Ningeongelea kuhusu unaweza ukapata access kwenye akili, kwenye mind ya mtu, kwenye heart ya mtu. Unaweza pia ukapata access ya kuingia kwenye kanisa. It is possible. Unaweza ukaattend kwenye ibada. Ukiamua kuattend kwenye ibada ya kanisa fulani, you can. Kwenye church fulani, you can do that. So ni vitu ambavyo lazima ujue malango, keys. Na kumbuka, you have the key, sio mtu mwingine. You have the key. Ni hayo tu. Naomba niombe na wewe. Mungu siku nyingine akinipa nafasi nitaongelea zaidi. Let me pray for you kabla sijaondoka. Naomba nikuombee, niombe pamoja na wewe. Naona leo Roho Mtakatifu alitaka aseme hili jambo kwa ajili yako. Nataka sasa niombe. Let us seal this thing. Tulipigie muhuri hili jambo likapate kutenda kazi katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa neno lako ambalo linalokuja ndani yetu na linaponya, linafungua, linatupa mwangaza, linatupa nuru. Bwana, ninawaleta watoto wako mbele yako, e Bwana. Ninaomba usaidizi wako kutoka juu mbinguni, ukapate kuwasaidia watoto wako kupita njia iliyo sahihi, ambayo ni njia ni Kristo mwenyewe, ili kuweza kupata access, kufikia yale mahitaji yao yaliyo katika malango ya baraka ulioachilia kwa watoto wako. Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe kiongozi na mwalimu wao, kuwaelekeza nini cha kufanya, jinsi ya kufanya, ili kuvipata vile ambavyo ni inheritance, vile ambavyo ni urithi kama watoto wako, e Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali, asante kwa rehema na neema ulizoachilia maishani mwetu siku ya leo. Maana hili neno limekuja kufungua, limekuja kuponya, limekuja kutuweka huru. Asante Bwana. Utukufu na heshima ni vyako. Pokea sifa zetu. Tunakupa sifa na utukufu, wewe ustahilie mwana kondoo wa Mungu ambao unatupatanisha na Baba yetu. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Amina. Mungu akubariki sana sana sana. Sio wote wanaweza kufikiria mwisho mpaka huu. Mungu akubariki sana. Na kama umebarikiwa na neno hili, umebarikiwa na huduma hii, na unataka kusapoti huduma, nitaacha namba hapo chini ili uweze kufanya your giving. Mungu akubariki sana. Nakutakia siku njema na kibali cha Mungu kiwe juu yako. Shalom.
Mama moko lilele boko mama mama ze.
Adabakuradabayolo.